Ya Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet bado unaibua wasiwasi, huku wanafunzi kadhaa kutoka maeneo tete ya usalama wakitatizika kurejea shuleni kwa muhula wa kwanza. Kufuatia uvamizi wa mara kwa mara, shule nyingi Elgeyo Marakwet na Pokot zilizoathirika bado zinaendelea kukarabatiwa, huku wadau wa elimu wakisema huenda shughuli hiyo ikatatiza utayari wa shule hizo kuendeleza masomo. Wazazi nao wameelezea wasiwasi wao wa kuwapeleka watoto wao shuleni wakihofia mashambulizi zaidi.
Sababu ukiangalia jamii yenyewe kila mtu na mali yake. Ukipata Wamarakwet wenye walifukuza watu wamegawa hata maembe ya Wapokot kukua yao. Unaona hata kuna wenye walipigana wakasema wewe umechuna maembe yangu, wanang'ang'ania. So kwa hivyo Cheptulia location imekuwa invaded completely, na matarajio ya kurudi ni lazima kukuweko na uhakikisho ya kwamba watu na jamii yote wawe wamelindwa.
Jambo la kwanza tunataka Kindiki atuletee askari kwa wingi, na tunasema tena asante kwa sababu yeye ametuletea KPR. Kwa hivyo ombi lao kwa hali ya juu, anaomba Kindiki na serikali yake wawe wasi, walete wachunge watoto ya wenyewe. Watu wamekataa kifo tena, watu wanataka kuishi kwa amani, wachungwe na Wapokot kwa ujumla. Wako wanahitaji amani, anataka amani wakuwe vile walikuwa hapo zamani na Marakwet. Hii mambo ya kuiba, mambo ya mabunduki ifutiliwe mbali. Kwa hivyo wananchi ya Lomut Ward wamekuwa na sauti moja kufungua mashule yao na wachungwe vilivyo.
Sekta ya utalii ukanda wa Pwani inatarajia